Msikasi, tukirejea kwenye timu zinazoshiriki ligi kuu, nikizungumzia Singida, ni timu ambayo inakuja kwa kasi sana kuzidi hata Azam, Prison, Mtibwa Sugar na timu zingine ambazo zipo chini ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Je, ni kipi kwako unaiona wapi Singida? Unahisi kuna siku Singida itakuja kuchukua ubingwa kama imeweza leo kuja kucheza fainali na Yanga? Nadhani ubora ilionao ikiboresha, kuna siku inaweza Singida ikaja kuchukua ubingwa. Na je, kiwango chake wewe Singida sasa hivi unakionaje?
Singida wana uwezo wa hali ya juu. Singida ni timu ambayo labda tu isije ikafanyaje ikabomolewa tena, kwa sababu kipindi cha usajili kipindi ambacho huwezi kumnani mtu. Umeona kila mmoja ana malengo yao na vile ambavyo kocha anavyoviona msimu ujao na kujaje. Inawezekana ikawa ni tumeona hizi timu ziko nyingi sasa za design hii, inakuja msimu hivi, msimu unaokuja wanabadilika kabisa. Tuliona mfano kama Coastal Union walifanya makubwa kama hayo, tuliona timu kama KMC washafanya makubwa kama yale, tuliona yani hawana ile stand up ya moja kwa moja kwamba Singida watakuwa hivi. Na hata Singida wenyewe wale tusiwekee maanani kwamba msimu ujao atakuja kuwa vile vile, hatujui kilichosajili huu naye anaondoka naye atabaki. Kwa hiyo maana katika engo kama hiyo tuendelee kuangalia kwamba Singida watabaki vile vile, kama watabaki vile vile na wao ndani ya misimu miwili ijayo, maana Singida kwa timu tishio zaidi ya Azam, zaidi ya Azam. Kwa hiyo Singida nawaona katika engo ya tofauti kabisa msimu ujao, kama wataendelea kuwalinda wachezaji wao, at least wachezaji sita kwa wakiwalinda, basi wanakuja kuwa timu tishio. Umeona? Kwa hiyo maana yake kama wana uwezo walinde wachezaji wao, kama wana uwezo basi, na saizi wanaenda kimataifa. Kwa hiyo kwenda kimataifa maana yake wanatakiwa walinde wachezaji wao. Umeona? Kwa hiyo kama watashindwa kuwalinda maana yake ndio yale yatatokea. Ina msimu unapanda timu hii, msimu huu inakuja inasumbua timu hii, msimu huu inakuja inasumbua timu hii, haitokuwa na ile kosi moja kwa moja. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho.
Msikasi, tukielekea kumalizia, nikirudi kwa upande wa makocha, nikimzungumzia Fadlu pamoja na kocha wa Yanga Sead Ramovic, ni kipi kwako unachokiona cha utofauti ambacho kipo kwa Sead Ramovic kocha wa Yanga na kocha wa Simba Fadlu Davids? Utofauti wao uko wapi? Tukiachana na wachezaji na aina ya wachezaji wao kama wao, wewe unaona utofauti wao hawa makocha uko wapi?
Utofauti wao ni mamlaka waliopewa, kwamba kocha wa Yanga alikuwa anacheza kwa tension kubwa, japokuwa alipewa mamlaka makubwa na uongozi wake afanye kile anachokitaka. Lakini kocha wa Simba nani Fadlu, yeye ana machaguo madogo kwenye kikosi chake, na pia uongozi unampush kwamba unahitaji matokeo, kwa sababu kutokana na namna timu situation iliyopitia. Na hata kocha wa Simba alikuwa yeye unavyomfikiria ndio anakuja hivyo hivyo, kwamba winga Kibu Denis, winga Mpanzu, atacheza huu, atacheza na Mukwala, katikati Ngoma na Kagoma, beki Shabalala, beki Kapombe, katikati watacheza wale wale. Umeona Hamza atacheza na mwenzake Che Malone Fondoh. Kwa hiyo kikosi ni hicho hicho kitakuja hivyo hivyo, na kweli mechi ijayo atacheza hivyo hivyo. Kwa hiyo maana yake inakuwa rahisi kumsoma, na maana matokeo yetu mengi kwa ni magumu. Sababu gani? Timu pinzani inayokuja ishatusoma. Kwa hiyo tunakuja kuwafunga kwa sababu tu ya ndo kama hizo, labda zitoke foul, penalty, yani ya mipira ya kutenga. Umeona sababu gani? Ya uwanjani washatusoma, washaziba mianya yote. Kwa hiyo yeye alikuwa mgumu kwenye kufanya mabadiliko ya timu. Tuliona kwa kipindi fulani aliumia Kibu Denis alikuwa anacheza Chasambi. Uliona Chasambi alicheza mechi 6 lakini mechi 5 lakini aliassist magoli 6. Alichukua magoli 6 na alifunga mwe goli 2 au goli 1 Chasambi. Kumbe ukifanya mabadiliko ya wachezaji matokeo unapata, na mpinzani hakuwa hawezi kusoma. Tuliona kucheza kule na Balkani Warabuni, umeona kikosi vile vile tukapigwa 2, lakini kuja huku akambadilisha Kibu Denis akamchezesha Mutale, lakini Mutale akaja kuwa man of the match. Maana kumbe kikosi anatakiwa wewe uvae mabadiliko ili hata yule anayekuja mbele yako hakuwa kusomi. Yanga sio itongopea, ituambia Dube anaumwa hatocheza. Mwisho wa siku mechi ya Dabi kaja kacheza Dube, kwa katuvuruga. Umeona sisi alikuwa target kumkaba Dube, tukajua lazima wataanza na nani na Mzize. Kwa hiyo maana yake hizi mbinu za kubadilisha mchezo huwa zinakuja zinasaidia sana kwenye timu. Maana hata sisi mechi ya juzi ilitocheza na Yanga, uliona pale Duke Abuya katikati. Umeona Duke Abuya sio mchezaji wa kwanza Yanga, lakini kaanza ile mechi. Kwa maana yake zile ni mbinu za makocha kwenye kuamini wachezaji. Na mchezaji ukimwamini anakupa kile unachokitaka. Sasa Simba sisi kocha wetu alikuwa hapendi kumwamini mchezaji.
Umeona, yeye kumwamini mchezaji alikuwa hawezi. Kwa hiyo anataka yeye kwamba timu ya ushindi ndio hiyo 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 hiyo, kwa timu inachoka. Umeona, leo hii akiumia Ngoma tayari unakuwa una ruhusa katikati. Umwamini tena Deborah Fernandez. Akiumia Kagoma ndo kabisa. Akiumia Mpanzu anashika kichwa. Akiumia Kibu Denis anashika kichwa. Sasa timu haiwezi kuwa kama hivyo wakati nje na benchi. Kocha mzuri ni yule mwenye kujaribu. Hata ukifungwa lakini unajaribu, unampa mchezaji mategemeo kwamba bwana mimi nakutumia ukaribu wewe. Wakina Edwin Balua wale wako vizuri, Chasambi wako vizuri. Umeona? Sasa wapi unakofeli? Kwa maana yake kocha sisi ni kocha ambaye alikuwa hawezi yani kwenye kujaribu matokeo. Umeona, kujaribu wachezaji wake ili apate matokeo mazuri. Yaani kwenye mbinu alikuwa bado. Ndio tunarudi kule kule kama viongozi sasa tunaamua kufanya uongozi wa roho mbaya, ubaya ubwela, basi nahisi hata kocha mwenyewe pia wa kumbadilisha.
Fadlu, nataka kuniambia ko Simba imbadili Fadlu Davids na kuleta kocha mwingine?
Kwani kina Kishingo, maana kina Kishingo alituletea mataji na bado tuamua kuwaacha. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe pia kama anahisi kuna engo fulani tunahisi huyu hatuwezi kufikisha njia hadi, basi naye pia anatakiwa atupishe.
Na una msemo kwamba unasema Simba ni kubwa kuliko mtu yoyote yule.
Simba ni kubwa kwa mtu yeyote yule. Umeona? Simba ni kubwa kwa mtu yeyote. Kwa hiyo kiongozi yote, hata tajiri yetu mwenyewe, kama tukihisi hatimizi matakwa ya timu, basi atupishe. Sisi msimu huu atupishe. Wewe tuliona wenzetu Yanga hapa katikati walishinikiza ile mpaka uongozi ukaachia ngazi kina Steve Mguto. Sasa sisi wana Simba tunashona sisi kama kweli mashabiki wa Simba hatumtaki Mangungu, tunashindwa kushinikiza mashabiki wa Simba Mangungu atoke. Kama tunaona shida ni Mangungu, tunashindwa kumtoa Mangungu wakati tumemweka sisi wenyewe pale. Kama issue ni tajiri, tunashindwa kumtoa tajiri akakaa mtu mwingine. Simba leo hii tajiri akiamua tu kwa bwana, mimi kuanzia leo najitoa ndani ya Simba, amini kesho na tajiri mwingine anapatikana pale. Kama Mo ni tajiri namba 1 Afrika, muone ila zake mashindano kutumia ndani ya Simba, basi aje tajiri mwingine hela zake akatumia ndani ya Simba, awekeze pesa. Makampuni hapo kibao za kuwekeza pesa ndani ya Simba. Mo yeye ni tajiri, yeye ni mwekezaji ndani ya Simba, sio shabiki. Kwa hiyo engo mashabiki atuachie sisi wenyewe. Mo sio shabiki wa Simba, Mo ni mwekezaji wa Simba. Kwa hiyo Mo anatakiwa akae katika engo ya mwekezaji, na mwekezaji maana yake ni kuweka pesa. Weka pesa wachezaji waje. Ukifanya shabiki tena sasa sika zetu ni nini? Ndio nikasema Simba ni kubwa kwa mtu yote. Kama hata Mo anajihisi hawezi kuendesha hii timu, tutatafuta mtu mwingine. Hatushindwi sisi. Tutapata tabu nusu msimu tu. Na kama kijatia kipindi sasa hivi cha yani ligi zimeisha ndio kabisa. Kesho tutasikia kampuni nyingine simu inatangaza. Tajiri anaingia pale, timu inaenda. Lakini tusimbembeleze mtu, sio kipindi cha kumbembeleza mtu. Kama anahisi anapata hasara, atuachie timu yetu. Kama anahisi timu haina maendeleo, atuachie timu yetu. Kama anahisi timu haiendeshwi bila uongozi wake, atuachie timu yetu. Umeona? Kama yeye yuko katika njia sahihi kabisa, basi wakina Mangungu watu wake wa chini, basi watuachie timu yetu. Sio nataka timu iwe kitu kimoja. Simba ni nguvu moja. Hatushindani nguvu huku na huku, upande wa tajiri, upande wa viongozi. Hatushindani. Sasa hivi nataka waone washindana, upande wa tajiri, upande wa kiongozi, wanavutana. Simba nguvu moja. Hizi kushindani huko huku unatoka wapi? Kwa maana yake kuanzia tajiri, si mashabiki tunasoma, tunaangalia. Tukishaona tu kuanzia ngazi ya juu na matatizo, tunaondoa wote. Bora timu iwe na mashabiki tu, isiwe na viongozi, timu itaenda. Mbona timu za ndondo mitaani zinacheza hazina matajiri na zinacheza mpira? Tuko lazima tuchangishane kila mechi timu isafiri, na tupo lazima kufanya hivyo, lakini hatuhitaji tena upuuzi uliopita uje tena saizi, hatuwezi.
MC Kasim, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.